Mimi naitwa Felix Lyaniva, mtumishi wa serikali na mtumishi wa chama niliyehudumia chama kwa muda mrefu, na nimekuwa mtumishi wa chama kwa ngazi mbalimbali ambazo baadaye zikanipelekea nikawa mkuu wa wilaya. Lakini pia kwa sasa ni mjumbe halmashauri kuu ya wilaya Mbeya Vijijini, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wazazi taifa. Sasa kwa nafasi hizi, kwa utumishi ule wa Chama cha Mapinduzi na nafasi hizi, nimewewa leo niongelee kwa ujumla wake namna ambavyo rushwa inapelekea kupata viongozi ambao hawana maadili, viongozi ambao watakuwa na wenyewe sasa baada ya kutumikia wananchi au kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, watakuwa wanafanya mambo ya kutaka kuhakikisha kwamba wanarudisha hela zao walizohonga. Kwa hiyo nataka niseme hivi, ndugu zangu, wote tunajua, Watanzania wote tunajua wote kwamba rushwa ni adui wa haki. Anayestahili kuchaguliwa atapatikana mtu ambaye hastahili kwa sababu ya pesa zake. Lakini nini madhara ya rushwa kwa sasa? Na nayasema haya kupelekea kwenda kwenye uchaguzi ambao tunakwenda. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa kila Mtanzania na atoe maoni yake, aseme anachokiona, ili kusudi wote tuwe na mtizamo mmoja wa kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora na sio bora viongozi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ninatamani sana kupata viongozi ambao hawatapatikana kwa rushwa, kwa sababu najua mimi madhara ya rushwa. Najua sana madhara ya rushwa. Na madhara ya rushwa, ndugu zangu, yako mengi sana, mengi. Kuna kupata viongozi ambaye hawezi kutumikia wananchi kwa sababu ametoa hela, amemalizana nao, amekupa hela, umempa kura. Kwa hiyo usitegemee atafanya tena matakwa ya CCM, atafanya matakwa ya kwake yeye ili kurudisha. Lakini la pili, katika hii rushwa akipata na hofu na ukweli ni kwamba hawezi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. Mimi nakisemea chama changu CCM. Kwa hiyo hawezi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ni vizuri tukahakikisha kwamba atatekeleza kwa namna ambavyo anataka na yeye apate kile ambacho atapata. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukajitahidi sana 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 kwamba tufanye hivyo. Lakini la pili ambalo madhara ya rushwa ni utu wako. Utu unapotea. Wewe yani kwa mtoa rushwa na mpokea rushwa anajiondoa katika utu wake. Utu wa huyu mtoa rushwa akiona wewe unapokea hela basi anakudharau. Huwezi kumwambia wewe unafanya hivi, ah bwana tulimalizana mimi na wewe kuhusu hela. Na hii naisema kwa sababu mara nyingi sana. Nitoe mfano waandishi wa habari. Kwa mfano, mtu leo anakuja kwa bwana Cheo, anaambia chukua 100,000 hii, naomba kura yako. Utapokea laki na wewe utampa kura yako. Madhara yake ni nini? Hebu ile dhamana anayeomba yule mtu ni ya miaka 5. Sasa miaka 5 hii, hebu hiyo 100,000 igawe kwa miaka 5. Kwa kujua kila mwaka unapata shilingi ngapi? Utajikuta kwa kweli unapata 20,000 kwa mwaka mmoja. Ndio utoe utu wako. Lakini hiyo hiyo 20,000 hebu igawe. Igawe chini kwa miezi 12. Utakuta unapata shilingi moja, shilingi 1,600 na kitu kwa mwezi. Mbaya zaidi, hiyo ukiigawa kwa mwezi ukija kwa siku, wewe unaishi kwa 55. Hivi kweli utu wako wewe ni wa 55?
Mpaka ushindwe kupata kiongozi bora. Kwa mimi naomba Tanzania kwa ufupi, hebu tuondokane na mawazo ya kumpata mtu kwa kutoa rushwa. Hapana. Tuangalie kiongozi ambaye atakusaidia kikamilifu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, atakusaidia kikamilifu, atakujali hata katika shida. Manake ukishampa hela, hata ukiwa na shida binafsi hakusaidii. Si alikupa hela? Si alikupa hela? Sasa unataka nini tena? Kwa hiyo utu wako sasa upo hatarini. Hawezi kabisa kufanya kwamba lazima. Kwa hiyo rushwa inaondoa utu wa mtu aliyetoa rushwa na anakudharau sana. Tujiepushe na swala la rushwa. Lakini ndugu zangu, tunajua kwamba rushwa inapofusha macho. Hii wote tunajua. Rushwa ndugu zangu inapofusha macho sana tu. Sana. Kwa sababu utapigwa changala macho hapo, unachagua mtu ambaye hauni. Kwa hiyo mimi nataka niseme katika hilo rushwa, watu wote tupate viongozi wetu safi bila kutoa rushwa kabisa. Na juzi amesema hapa makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa CCM amekemea rushwa na amesema kabisa kwamba wala rushwa kwenye uchaguzi huu hawatakiwi. Na mimi kwa ninavyomfahamu mzee wangu Wasira hatani. Kwa hiyo tuko, kwa hiyo watu waichukulie ile statement vizuri na rushwa kwao iwe ni adui wa haki. Mwisho, ndugu waandishi habari, mimi naomba tu niseme niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa kumteua mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee atakayetuvusha kwenda mpaka 2020. Nawapongeza sana kwa sababu hawajakosea hata kidogo. Tunafahamu chapakazi wa mama. Angalia miaka hii minne alivyofanya mambo mengi mazuri, miundombinu mbalimbali, ukija kwenye elimu, ukija kwenye barabara, ukija kwenye kilimo, kwa kweli ameiweka nchi hii pazuri. Na sasa naomba Tanzania wote kwa jumla, vyama vyote, hebu wamchague Mheshimiwa Rais kwa sababu anamuonyesha mambo mengi mazuri atayafanya na mengi ambayo tunategemea kutoka kwake ili tuweze kufika kule ambako mama mwenyewe tunahitaji na sisi Watanzania tunahitaji. Kwa hiyo pia nampongeza mkutano mkuu, nawapongeza sana wajumbe kwa kutuletea chembe letu mzee wetu Wasira kuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo naamini hatujakosea, na sisi Watanzania tunafurahi, na hasa mimi mwenyewe Elianiva nimefurahi sana sana kwa sababu nafahamu mtendaji wake wa Wasira. Mimi nikiwa nafanya kazi Iringa kama mhasibu wa chama pale, na yeye pale amewahi kuwa mkuu wa mkoa, niko pale. Kwa hiyo ni mzee wetu makini, ni mzee wetu mwadilifu na aliyenyoka kama lula. Kwa hiyo hamkosea kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba Tanzania wote kwa pamoja, ukifika wakati basi tumchague mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.